Wa Uswahilini leo nimefika mpaka viwanja vya maonesho ya Sabasaba. Nitapita banda mpaka banda kuhakikisha nakuletea kila kilichokopo huku Sabasaba. Siachi hata banda moja. Twende tukajionee. Hata nikikuta msikiti nitaingia kuomba dua. Hapa ni RITA kama unavyoona, hili ni moja la banda ambalo linapatikana ndani ya maonesho ya Sabasaba mwaka 2021. Mimi naitwa Kamshange, kama unavyonijua, penye watu wengi unajua kuna shughuli. Ngoja niingie ndani nimuulize mwenyeji wangu kulikoni. Nimekutana na kakangu hapa, inabidi kwanza nimuulize kuna nini, maana naona nje kuna watu sio kidogo. Habari yako?
Nzuri, habari yako?
Salamu, unaitwa nani?
Naitwa Mr. Edwin Mbekenga, mimi ni afisa habari wa RITA makao makuu Dar es Salaam.
Kwa hiyo hawa watu wote hapa mkuja RITA kufuatilia vyeti vyao.
Hawa wote wananchi unaowaona wamekuja kwenye banda letu la RITA. Hapa tuko RITA kwenye maonyesho ya Sabasaba. Tunatoa huduma ya vyeti vya kuzaliwa. Tumeamua kuwasogezea wananchi huduma hii kwa ukaribu ili kwenye maonyesho haya pia wapate fursa ya kuwasajili na wapate vyeti vyao vya Sabasaba au humu humu ndani wakati wa maonyesho haya.
Kwa mfano leo sasa pale watu wakijisajili na leo leo vyeti vinatoka, au kwa mfano ukienda RITA kufuatilia vyeti vyako unachukua muda gani kupata cheti chako?
Hapana, ukijisajili leo tunakupangia siku maalum ya kuweza kuchukua, ni baada ya siku 7. Kwa hiyo utaratibu unaofanyika hapa ni ule ule unaofanyika RITA makao makuu au wilaya nyingine zote, kwa sababu masharti na vigezo lazima vizingatiwe. Ila hapa tumewarahisishia tu wote kwa pamoja bila kujali umezaliwa wilaya gani, ila iwe ndani ya mipaka ya Tanzania bara.
Mimi na rafiki yangu mmoja, yeye cheti chake kilipotea. Alimwambia mama yake nataka nikatengeneze passport lakini nataka cheti cha kuzaliwa. Cheti changu kimepotea. Mama yake akamwambia mimi sijui cheti kilipo, nenda RITA. Kwa mfano sasa cheti chake cha mtu kikiwa kimepotea anakuja RITA, anatakiwa afuate utaratibu gani au kuna process gani anapitia ili aweze kupata kwa cheti chake kwa aliyepoteza?
Okay. Ukiwa umepoteza cheti cha kuzaliwa, nadhani hatua ya kwanza lazima uende polisi utoe taarifa wa kupotelewa na dokumenti hiyo au kielelezo hicho. Utakachokifanya baada ya kupata hiyo ripoti ya polisi, utakuja RITA. Kama una nakala cheti hicho kopi, unakuja nayo ukiwa na report. Utafika ofisini, utajaza zile taarifa kama zilivyokuwa zinasomeka kwenye cheti chako cha awali. Basi sisi tutaingia kwenye mifumo yetu ya kwa njia online au kwa njia ya register zetu tulizokuwa nazo, alafu taarifa hizo tunapozipata unalipia ada ya shilingi 3,500, unapata cheti chako kingine kipya bila changamoto yoyote.
Kila mtoto akizaliwa lazima apewe cheti chake cha kuzaliwa. Hajawahi kuwa nacho kivipi? Yaani mama yake alikukichukua au?
Wengi wao wanakuwa hawajafuatilia. Mtu anapojifungua basi anaondoka na zile nyaraka zake, tangazo au kadi ya kliniki, anaenda navyo nyumbani. Lakini pia wanakuwa wanakuja hapa au wanakuja kufuatilia. Ninashauri ni vema mtu anapokuwa anajifungua mama, basi tusaidiane nao watengeneze vyeti vyao kwa wakati. Wengi wasikae navyo muda mrefu mpaka wakafikia kipindi cha uhitaji wao. Wengi wanakuwa wanakuja, aidha mtu anakuwa na uhitaji na hicho cheti ili apeleke sehemu fulani. Wengi ni wamama wanaochukua watoto wao, aidha wanahitaji bima kwanza darasa la kwanza kwenda form 1, form 5. Wengine unaona vijana hawa wanafuatilia masuala ya vyeti ili waweze kuomba swala la bodi ya mikopo, kwa sababu lazima uwe na cheti hicho. Kwa hiyo ni vyema nasisitiza wananchi wao wanajitahidi wanafuatilia kwa ukaribu tu kabla hawajawa na uhitaji huo wa vyeti hivyo. Ndio maana unaona wengi wanajitokeza kuja kufuatilia kwenye kipindi hichi.
Tumetoka RITA, tumekuja kwenye zoo kuangalia wanyama. Unakuja Sabasaba, unaachaje kutembelea kuangalia wanyama hai? Mimi mwenyewe binafsi nisingeondoka bila kuja kuangalia wanyama. Twende tukaangalie, wako wanyama wengi sana, na vile vile pia tutaelezewa mnyama mmoja baada ya mwingine kwa faida ya wenzetu mlioko nyumbani. Karibu. Hili ni banda la fisi ambapo kuna fisi aina mbili, kuna fisi miraba na fisi madoadoa. Lakini fisi madoadoa wamekuwa wakimuhusisha sana kwenye imani za kishirikina kwamba usiku fisi anatoka nini na wachawi wanaenda kufanya shughuli zao za hapa na pale. Sasa hivi tuulize, ni kweli je, mambo yapo? Njoo kwanza muone fisi mwenyewe hapo saizi kama kweli yani usiku naye anatuliaga hivi hivi.
Fisi wako tulionao katika hifadhi zetu hapa, kuna fisi madoadoa na kuna fisi miraba. Sasa huyu fisi madoadoa Ni fisi ambaye amekuwa akifahamika sana na watu wengi kutokana na tabia yake. Kwanza ni mnyama ambaye ana sauti nyingi. Na sauti zake watu wengi wamependa pia hata kuzisikia anavolia. Lakini ni mnyama ambaye anakula mizoga, lakini ni mnyama ambaye ni mahiri sana katika uwindaji. Kwa sababu ya uwezo wake wa hizo sauti, wana uwezo wa kuwasiliana mzuri. Kutokana na anavyokutana na wanyama porini, akikuta mnyama labda ambaye ni mkubwa, wanaweza kuwasiliana kutokana na sauti ambayo anatoa, lile kundi linaongezeka na wanaweza kujipatia chakula chao kwa kuua mnyama. Lakini pia huyu ni mnyama ambaye anakula nyama, anaweza akala hata zaidi ya kilo 10. Lakini akila akashiba anaweza akakaa hata siku 2-3 bila kula. Sasa fisi ni mnyama, kwa fisi madoadoa ni mnyama ambaye ana uwezo wa kuishi katika mazingira tofauti. Ana uwezo wa kuishi maisha ambayo hata yanatumika na binadamu, ili mradi tu usiku aweze kutoka na kujitafutia chakula chake. Sasa inawezana hao ambao wanatumia hizo natural science, kwa sababu kweli kuna vitabu hata watafiti mbalimbali wamekuja kubaini kwamba kuna watu wana uwezo wa kufuga na wakakaa na hawa fisi, sababu ni mnyama pia ambao anafundishika. Sasa wanamfundisha kufanya nini, hiyo siwezi kuielezea kwa sababu hiyo ni sayansi ambayo ni ya asili kutokana na mila na desturi za watu mbalimbali. Lakini ni mnyama ambaye anastahimili kuishi mazingira ambayo pia yanatumika na watu. Na ndio maana kuna baadhi ya makabila katika mila na desturi zao unakuta wanacheza ngoma, wako na fisi. Sasa hiyo siwezi kuizungumzia wanatumia mbinu gani, lakini wanyama wengi wanaweza wakafundishika, sio fisi tu. Wanyama wengi wanaweza wakafundishika na wakaishi vizuri na binadamu.
Tunaye mnyama chui mbele yetu na anakuwa juu ya mti kwa sasa kama tabia yake. Kimsingi mazingira yake au makazi yake ni kwenye miti na kwenye miamba. Pengine unaweza kusema kwamba ana tofauti gani na wale wengine ambao wakufanana. Kuna utofauti kati ya yeye na chita. Chita ni mrefu kidogo kwa kima, lakini huyu sio mrefu. Lakini kwa sura unaweza kutofautisha. Chita anatia marks kama michirizi meusi ya kushuka chini usawa wa pua. Na pia kwa makazi, huyu anakaa msituni, yule anakaa katika grasslands, yani maeneo ya uwazi, na ana prefer kukaa katika mazingira hayo kutokana na strategy zake za uwindaji. Yeye anawinda kwa kukimbiza wanyama kama vile swala, digidigi na saa zingine nyumbu au zebra au pundamilia hao. Huyu ni mdogo. Tiger anaweza kafika hadi kilo 300, lakini huyu akiwa mkubwa sana na kilo 70. Na dume huwa anakuwa mkubwa na jike kidogo anaweza akawa mdogo. Anakula kilo 7 hadi kilo 15 za nyama, labda kilo kwa muda maalum. Akiwa katika makazi yake porini, chui kwa kawaida anawinda swala, anapanda juu ya mti, anaweza kala hata siku 3, akapumzika tena ndani kama siku 2, akafanya mawindo mengine.
Unaambiwa shughuli ni watu na watu ndo kama hivi. Ukimwona mtu ujue hapo kuna jambo. Mambo nzima, niambie Sabasaba mwaka huu umeionaje?
Safi mzima. Sabasaba kwa mwaka huu kiukweli nimeipenda. Ina vitu vingi vimezidi kuongezeka tofauti na ya mwaka jana.
Ndio.
Kwa hiyo naomba watu kama waendelee kuja kwa wingi, waje washuhudie kama the way vitu vinavyozidi kuonekana, vitu vinavyozidi kuwa vingi.
Hebu niambie, kila mwaka unakuja kwenye maonesho au mwaka huu tu imetokea?
Nimekuja na mwaka jana, maana nakwambia mwaka jana ni bora kuliko hii hapa. Yaani ya mwaka huu ni bora kuliko ya mwaka jana. Tini mwaka jana hapo nilikuja.
Kitu gani huwa kinakuvutia Sabasaba sana sana? Maana mtu anakuja huku anakuja kufuata cha kwake. Mimi kama mimi ungeniambia nakuja kufuata nini, nitajua mimi mwenyewe moyoni mwangu. Wewe kama wewe kitu gani kinakuvutia Sabasaba?
Mimi nakuja kwa mimi ni kijana nakuja kushangaa vitu vingi sana. Maybe unaona kama nimeingia sehemu za wanyama pori, naingia kwenye fashion, naingia kwenye mabanda ya simu, sehemu tofauti tofauti nakuwa naingia.
Ah, sawa, kila la heri.
Asante sana.